Kwanza nianze na kuipongeza Simba, ilikuwa na mchezo mzuri sana hapo jana na Mungu alijitahidi kujaribu kuwazuia Simba, lakini alishindwa kutokana na ile spirit kubwa ambayo wachezaji wa Simba walikuwa nayo jana.
Yeah. Mm.
Jana Simba wametuonyesha mpira fulani ambao kila mchezaji ukimtazama uwanjani unakumbuka baadhi ya moment ambazo Simba aliwahi kuzipitia hapo nyuma.
Yeah.
Nilikuwa nikimwangalia Morris Abraham anavyocheza, nikamkumbuka Luis Miquissone.
Yeah.
Nikimwangalia Joshua Mutale anavyocheza. Jana amecheza vizuri sana Joshua Mutale.
Kabisa. Sure.
Na miongoni mwa watu ambao nilikuwa nalalamika kwa nini kwenye moyo wangu kwamba kwa nini kocha mpangi ni Joshua, kwa sababu anaonyesha ana kitu, lakini pia anaonyesha impact kubwa sana tofauti na Kibu Dennis akianza au Jean Charles Ahoua, kwa sababu ukiangalia jana ametengeneza nafasi ya bao, lakini pia alikuwa ni kiongozi mzuri kwenye mashambulizi.
Eh. Mm. Mm.
Hata jana unaiangalia Simba ilivyokuwa inatembea tofauti kabisa na michezo ya nyuma ilivyokuwa ikicheza. Hata mchezo uliopita licha ya kwamba walishinda pia hizo bao tatu katika dhidi ya Fountain Gate katika mchezo wa kwanza wa ligi, lakini hata jana pia namna walivyokuwa wakicheza ni tofauti kabisa.
Mm.
Unamuona jana Elie Mpanzu. Elie Mpanzu kuna aina wachezaji ambao wakianza nao kwenye kikosi cha kwanza anaonyesha naye kwamba ana impact kwa kiasi gani.
Yeah.
Ukiangalia jana ameanza yeye, kaanza Dese Mukwala. Nilikuwa nazungumza kwamba Dese Mukwala ni mtu ambaye ana uwezo sana wa kuwapa pressure wapinzani, hususan upande wa madefender wale walinzi.
Yeah.
Ina maana jana ukimwangalia Dese Mukwala, ukimwangalia Joshua Mutale, ukimwangalia Morris Abraham, ukimwangalia Elie Mpanzu, walikuwa kwenye kiwango bora sana.
Yeah.
Na nafikiri katika kipindi cha kwanza namna ambavyo huyu Kante, unajua nilimzungumza kwamba Alassane Kante ukimpa muda atakuonyesha kitu ambacho yuko nacho, lakini tofauti na yule Balla Conte ambaye nilisema kwamba hata ukimpa muda bado labda pengine apate aina ya kocha ambaye anaweza kumtengeneza yeye.
Yeah. Mm.
Lakini jana Alassane Kante ameiongoza Simba vizuri kutengeneza mashambulizi. Angalia pasi alivyokuwa anapiga, anapiga pasi kwa usahihi, anapiga pasi kwa watu ambao walikuwa na uhitaji wa pasi. Unajua kuna kiungo mwingine hawezi kupiga pasi kwenye maeneo husika, anapiga tu pasi ili mradi kwamba kapiga pasi. Lakini Alassane Kante jana alikuwa anaifanya Simba shape yake ya ushambuliaji ionekane iko vizuri sana. Na mimi nimpongeze Selemani Matola kwa approach ya kipindi cha kwanza ambao aliingia nao licha ya kupata bao moja. Na ukiangalia Simba wamekuwa wananufaika sana na set pieces sasa hivi. Angalia jana wanapiga kona, Chamou anafunga bao, wanapiga free kick, Rushine naye anaenda kufunga.
Mm. Yeah.
Huyu Rushine ni swala la muda kama Lissu alivyosema kwamba akija mzuri zaidi unaweza ukamsahau yule aliyepita. Sasa Rushine, wana Simba wengi wanaweza wakamsahau Inonga kutokana na hiki ambacho wanakifanya Rushine. Rushine anafunga, Rushine anazuia.
Mm.
Kwa hivyo mimi naamini mchezo wa jana ulikuwa bora kwa upande wa Simba licha ya Namungo kuonekana walijitahidi kwa kipindi cha kwanza, I mean kipindi cha pili kuonyesha kitu, lakini ndo tunarudi pale pale kwamba hizi timu ndogo zitakuwa bado zinaadhibiwa kwa makosa madogo madogo ambayo wanakuwa wanayafanya walinzi wao pengine.
Mm.
Ya, kwa nafasi kubwa ukimwona anavyocheza kwa mechi hizi mbili ambazo amezicheza, unaweza ukapata matumaini kwamba anaweza akaja akawasahaulisha ama anaweza akaja kaziba pengo. Inawezekana wasimsahau sana Ngoma kwa sababu inawezekana ni watu wawili tofauti, lakini kwa namna ambavyo anafanya operesheni zake Alassane Kante, kuna namna mashabiki wa Simba wanaweza wakaja wakaridhika na mtu aliyekuja tofauti na hawa wachezaji wengine wote ambao wamewahi kucheza kwenye position ya Alassane Kante.
Mm. Mm.
Unaozungumzia walikuwepo akina Deborah Fernandez Mavambo, kuna time walikuja kina Babacar Sarr, akina Sadio Kanouté, operation yao na namna ya uchezaji wao unaweza kuwa ulikuwa ni tofauti sana na Alassane Kante, na uchezaji wa Alassane Kante ni tofauti pia na namna ambavyo alikuwa anacheza Fabrice Ngoma.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Unajua Fabrice Ngoma yeye alikuwa anaweza kawa anabaki kwenye eneo dogo, lakini namna ya upigaji wake wa pasi ulikuwa ni very fantastic sana.
Yeah.
Anaweza kapiga pasi ndefu tena mipira ya juu ama mipira ya chini ambayo ilikuwa inavunja, tunasema inavunja laini zote za ulinzi za timu pinzani. Lakini kwa Alassane Kante nafikiri ameendelea kuboresha kutoka mechi hadi mechi. Kuanzia kwenye mechi ya kwanza namna ambavyo alicheza, kuja kwenye mechi ya pili namna yake ya kupiga pasi, tunasema position awareness yake ni kubwa sana. Yaani utambuzi wake wa nafasi, ni eneo gani awepo, ni eneo gani asimame wakati timu ina mpira.
Mm.
Lakini kitu kizuri unaweza ukasifu pia uwepo wa mtu kama Yusuf Kagoma ambaye yeye ni defensive minded zaidi, huwa anaipa timu wakati mzuri pale ambapo haina mpira. Kwa Kwa hiyo uwepo wa watu wawili, mmoja ambaye anaweza akatengeneza balance ya kiulinzi, then una mtu mwingine ambaye anaweza akapiga pasi kwenye maeneo sahihi, kwenye half space, kwenye nusu nafasi, ama kwenye tunasema kwenye katikati ya mistari, katikati ya mstari wa kiulinzi pamoja na mstari wa kiungo, anaweza kapiga pasi katika maeneo hayo. Kwa hiyo unaweza ukakuta ni mtu mwingine ambaye alikutana na watu sahihi. Lakini pia unaweza ukasifu pia selection ya Mwalimu Selemani Matola, namna ambavyo aliingia na kikosi chake. Unajua mimi siku zote huwa nasema mwalimu anapoondoka mwalimu mwingine, inawezekana hata yule aliyekuwepo akawa anaangalia balance yake ya timu. Inawezekana jana tumemuona Joshua Mutale wa tofauti kutokana na watu ambao alikuwa anacheza nao.
Kwani nini kimemkuta yule jamaa?
Elie Mpanzu. Nafikiri Elie Mpanzu matarajio yetu yalikuwa ni makubwa sana mara baada ya kumaliza msimu uliopita.
Yeah.
Kwa sababu tulikuwa tunategemea kwa ile performance ambayo inawezekana alionyesha msimu uliopita, tulitegemea msimu huu iwe ni performance ya hali ya juu sana. Lakini inawezekana bado kuna vitu havijakaa sawa kwa upande wake, lakini kuna namna pia yeye mwenyewe bado anapozesha mashambulizi, na inawezekana pia watu waliokuja, mtu kama Morris Abraham na namna ambavyo anacheza, inawezekana akatufanya sasa tuanze kumangalia mchezaji mwingine, kwa nini na wewe usiongezeke sasa?
Unajua
Ukiunganisha zile doti ya watu
Watu wakaanza kumzingatia Maurice Abraham wakamsahau Mpanzu.
ukiunganisha kwa mfano ukichukua watu watatu ambao mimi jana nilikuwa nawatazama nikasema hawa watu wakiwa kwenye form nzuri, wakiwa kwenye kasi nzuri ya mchezo, wanaweza wakawa ni hatari sana kwa wapinzani. Yaani ukimtazama Joshua Mutale, ukamkuta Morris Abraham na Elie Mpanzu, endapo akarudi yule Elie Mpanzu ambaye tulienda kumaliza naye ligi akaongeza kidogo, unaweza ukaipata Simba ya hatari sana pale ambapo inakuja kukushambulia.
Yeah.
mimi siamini kama Simba wana squad ya kumweka benchi Elie Mpanzu, siamini hilo. Labda itokee tu kwamba ni pale kimbinu mwalimu ameona kwamba anaweza kaanza naye benchi, kisha je hawana kikosi cha kumweka, yani hamna mchezaji ambaye anaweza akamweka benchi Elie Mpanzu, hakuna kabisa.
Simba hawana?
Yani
Kwani jana kimetokea nini second half?
ukiwekwa benchi si unatolewa? Yani kutolewa sabu na kuwekwa benchi ni vitu viwili tofauti. Ukiwekwa kwenye mbao ndefu, tafsiri yake ni kwamba kuna wakati mwalimu anaweza akapima akaona kwamba huu mchezo ninaweza nikaenda pasipo Elie Mpanzu, labda nimpe a refresh apumzike tu. Lakini kuna ile mechi sasa ambayo sasa tunasema hii mechi ni ngumu, ni tough match, inahitaji niwe naenda na kikosi changu chote ambacho kimeweza kukamilika.
Ni masuala ambayo watu wanaweza kujiuliza haraka haraka, zile quick question.
Sahi.
So unajua leo tunamzungumza Matola hapa ambaye mwanzoni mwa wiki hii ulikuwa mjadala hapa ndani kwamba Matola akabidhiwe kama taki ya Sepe kwa sababu amekaa muda mrefu.
Oh yeah.
Ni muda ambao anatuprove sasa hivi kwamba bana, mimi hata mkinikabidhi ile chama nitashinda. Lakini wasiwasi ni kwamba Simba anacheza vizuri kwenye mazingira gani? Hata Yanga pia amecheza vizuri sana kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenye michezo ya ligi. Kila timu inaweza kucheza vizuri kwenye uwanja ambao uko fresh.
Yani Abu, nikwambie kitu kimoja. Usije ukawatetea Yanga eti kwamba walicheza vizuri.
Kwenye
Yanga na Simba, Simba amecheza michezo miwili Benjamin Mkapa.
yeah.
Yanga amecheza mchezo mmoja. Ndio huo mchezo ambao kila mtu alisema kwamba Yanga wameshinda sawa, lakini hawajacheza ule mpira ambao tumezoea kuutazama.
Yeah.
Simba pia na wao hivyo hivyo, mchezo wao wa kwanza licha ya kwamba walishinda mabao matatu, hawakuonyesha ubora wa aina yoyote ile.
Yeah. Of course.
Licha kwamba walishinda, lakini jana Simba lazima tuwape hongera zao kutokana na performance ambayo wameionyesha. Wamecheza vizuri sana. Kila mchezaji jana wa Simba amecheza kwa 100%. Na mimi naweza kusema kwamba kama Matola aliangalia game ya kwanza na maneno ambayo watu waliyazungumza, nafikiri alibadilika sana.
Yeah. Dhidi ya Fountain.
Na ndio maana unaona jana kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wa kuanza katika mchezo uliopita, lakini jana wameanza.
Yeah.
Kwa hivyo mimi naamini kutokana na maneno ya watu au mashinikizo ya mashabiki kwamba bana timu hatuoni inacheza vizuri, ndicho ambacho kilifanya Matola jana aibadilishe approach ya game, lakini aibadilishe Simba kucheza.
Yeah.
Uliangalia jana walivyocheza Simba, kila mchezaji, kila mtu alikuwa anaitaka mechi ya jana.
Nipe mpira nicheze.
Na Namungo jana maji yalimzidia. Usije ukasema Simba anacheza sijui mazingira gani. Yaani game za ligi huwa ni ngumu sana. Na ndio maana unaona hata ligi zingine za wenzetu, mtu anacheza na mtu wa 19, yeye anaongoza ligi, anaenda anapigwa.
Yeah. Ila jasho la mtoka.
Kwa hiyo Simba kucheza na Namungo, Namungo aga anamsumbua sana Simba, lakini jana Namungo alizidiwa kutokana na ubora wa Simba.
Unajua kila mechi mimi naamini kwamba
Jana nimeona watu wengi wanasema Jean Charles Ahoua awe anatokea benchi, na hata comment nimesoma comment ya mmoja hapa anasema Ahoua awe anatokea benchi. Nadhani wanadhani Simba anacheza kwa kurelax sana inapokuwa haina Jean Charles Ahoua, kwa sababu jana unaona hakuna mtu ambaye alikuwa anakaa mpira sana. Watu
Yani
Unajua iko kitu unachokisema wewe hapo.
wanagusa mali una
Ukiangalia uchezaji wa Simba, unajua Ahoua hakupi energy kwenye kukaba timu ikiwa imepoteza mpira.
Yeah.
Ahoua unaweza ukawa unamuona pale ambapo wewe umempatia mpira, lakini sasa wakati mwingine pia changamoto yake ni decision, maamuzi atakayoyafanya.
Yeah.
Wakati mwingine akifika kwenye final third, ndio maana huwezi yani wakati mwingine akifika kwenye final third atataka kushoot, au wakati mwingine anaweza akapoteza mpira tu kirahisi.
Yeah.
Akipoteza kirahisi, unafanya jitihada gani kuweza kurudisha mpira tena kwenye mguu wako, au unafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba timu inapata balance nzuri ya ulinzi pale ambapo unakuwa unapoteza mpira. Kwa hiyo ukiangalia hiyo mashabiki wanachokisema, inawezekana wao wana sababu zao ambazo wameziona, lakini bado yani haitokuwa sawa sana kuweza kumweka mchezaji wako ambaye msimu uliopita alikuwa mfungaji bora, lakini pia alikupa namba za kutengeneza mabao. Lakini hata mchezo wa kwanza tulimuona na Fountain Gate aliweza kufunga bao moja na kutengeneza bao moja.
Yeah.
Lakini ndio maana nikasema kwamba kama timu, mimi sio muumini wa kung'ang'ania mchezaji mmoja. Kama timu ina wachezaji wengi na wote wanapewa nafasi, lakini kama mwalimu kimbinu yeye akiona kwamba katika mchezo fulani nikimtumia mchezaji huyu anatoa perfect result zaidi kuliko mchezaji mwingine na timu inapata matokeo, of course unaweza ukasema kwamba ni rahisi kwenda na mchezaji huyu ambaye anatoa matokeo mazuri zaidi uwanjani kuliko mwingine.
Kwani X Factor lazima awe na performance bora kila game?
Hapana.
Hapana.
Sio lazima.
Na mimi nafikiri kwa Ahoua sio kwamba eti jana kutokuanzishwa labda watu ndo waseme kwamba lazima awe anaanzia nje.
Anaanzia bench.
Ahoua naye tulimzungumza Max Nzengeli kwamba ametumika sana msimu uliopita.
Yeah.
Kwa hivyo mimi naamini hata Ahoua ametumika sana. Kwa hiyo mwalimu Selemani Matola hilo pengine naye ameliona. Ameona kuna muda anakuwa ana drop kidogo kutokana na kuwa ametumika sana. Nafikiria kumpumzisha Ahoua kumuingiza kipindi cha pili walikuwa ni sahihi tu. Ni mipango pia ya game husika kutokana na namna ambavyo Namungo labda walikuwa.
Na kwani Simba wanachezaji wakiwa na Ahoua na wasipokuwa na Ahoua wanachezaji?
Yani ili nakuja, unajua kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu Simba sasa hivi huu ni msimu mpya.
Yeah.
Natoka ameleta maingizo mapya, hatujawaona kwenye ule ubora wao ambao tulikuwa tumezoea kuuona licha kwamba wanapata matokeo.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo au alitumika vizuri msimu uliopita. Nadhani msimu uliopita watu wamemuona kwenye shirikisho, performance aliyokuwa nayo kwenye ligi, na ndio mtu ambaye alitoa msaada mkubwa sana kwa Simba.
Sure.
Kwa hiyo ukisema kwamba wanachezaje bila Ahoua, mimi kiukweli nakosa majibu.
10 plus na assist za kutosha.
Kijana wao yule Azam.
Ndio maana akomba radhi.
Alitokea pale Azam. Nafikiri jana katika mechi ambayo ilikuwa ngumu mno kwa Azam ni jana, lakini pia mimi napenda kusema tena na tena, Azam ni ile ile.
Yeah, sure.
Azam, yani huwezi kutaka ubingwa.
Lakini niwakumbushe.
Mimi unajua mimi nashangaa watu wanaosema, unasikia Jose? Watu wanaosema Azam wanacheza vizuri. Azam sijui ana timu nzuri. Azam timu nzuri wapi?
Acha utani.
Yani jana angalia mechi na JKT Tanzania. Walivyo struggle kwanza kulipata lile bao. Ilikuwa tu ni kama bahati mbaya. Kwa sababu si unaona Faisal anaenda kupiga mpira ambao ni rebound umegonga posti.
Hawa free header hii hapa.
Ina maana kama wangekuwa walinzi wa JKT wangekuwa katika eneo husika, basi wangeuokoa ule mpira wenyewe. Lakini hii Azam mimi nakwambia, sijui wakina Barakati au waloletwa, mimi namkubali Jephte Kitambala, siwezi nikamsema vibaya. Ni striker mzuri, anapambana, unamuona ana nguvu zile, ana energy ya kutosha mwanzo mwisho.
Yeah.
Unaweza ukiliangalia hivi likitembea labda limechoka, lakini kumbe ndo linaanza upya. Hawa Azam hawajabadilika. Kwa Simba na Yanga bado wataendelea kusubiri sana kwa sababu
Wakati sisi tuko hapa tunapiga ramli tunasema kwamba huu ndio msimu ambao Azam atakuwa penetrate katikati ya Simba na Yanga kwa sababu
Unajua, sikiza, unajua kitu kimoja. Unajua
hata kama
sleeping giant.
na jana Jose alisema wanatoa sare.
atawafunga Simba na Yanga, hata kama atawafunga Simba na Yanga, mimi bado naamini bado Azam hawezi kuwa bingwa wa ligi ya Tanzania kwa sababu Azam hawezi kushinda mechi ndogo.
yeah.
Yani ndio tofauti wa Simba na Yanga na yeye.
Na jana niliweka mechi sare, niliweka katikati kwa sababu ya
Kwenye hicho ambacho mnakizungumza hapa tulisema anapaswa kuweza kushinda game za mikoani. Jana alikuwa ugenini.
Ugenini.
Tunaitem kama game ya mkoani.
Lakini ule uwanja ukiutazama ni uwanja mzuri sana, uwanja.
Unamfavor of course, yeah, unamfavor.
Sasa mimi hawa Azam niliwaangalia na JKT mechi yao ile ya kirafiki walivyocheza.
Yeah.
Yaani na hivyo walivyocheza jana hakuna utofauti wowote.
Unajua
Ni vile vile Azam hawajabadilika jamani, tusiwape sifa kwa sababu ya kocha.
kitu kimoja ambacho
Unajua Azam tunachoogopea ni kocha.
Of course Ibenge. Yeah.
Lakini mimi nilivyoona performance yao jana nikasema Azam ni hawa, hawajabadilika chochote kile.
unajua.